Karibu katika MCL Matukio inayokukusanyia muhtasari wa habari kubwa zilizojiri ndani na nje ya nchi kwa siku ya leo ya Jumatatu ya Machi 26, 2018. Kukuletea habari hizi mimi ni Aurea Simtoe. Rais John Magufuli amewataka maaskofu badala ya kuhubiri mambo mengine wahubiri kuhusu ujenzi wa viwanda vya dawa nchini ili Tanzania isinunue dawa kutoka nje ya nchi. Rais Magufuli ametoa kauli hiyo leo katika hafla fupi ya ugawaji wa magari 181 ya bohari kuu ya dawa MSD kwa ajili ya kusambaza dawa katika maeneo mbalimbali nchini iliyofanyika leo eneo la Keko jijini Dar es Salaam. Amesema kununua dawa nje ya nchi kunasababishia taifa kupoteza shilingi bilioni 500 na kupatikana kwa magari hayo kumeifanya MSD kuwa na magari 213 kutoka magari 32 waliokuwa nayo awali. Kufuatia Baraza la Maaskofu wa Kanisa la KKKT kutoa waraka mzito wa ujumbe wa Sikukuu ya Pasaka, mkuu wa kanisa hilo Dr. Frederick Shoo amesema wasinyamazishwe kwa kuwa jukumu la viongozi wa dini ni kuonya na kusema ukweli. Dr. Shoo ambaye pia ni askofu wa Dayosisi ya Kaskazini ametoa kauli hiyo Machi 25 katika usharika wa Masamakati, wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, katika ibada ya matawi baada ya mchungaji kiongozi wa usharika huo Praiusili kusoma waraka huo ambao ulianza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii tangu Jumamosi.
Tumefanya hivi kwa kumheshimu Mungu, kwa kutambua nafasi yetu na utume tuliopewa. Wengine mnaweza mkatubandika kwamba ni wa chama fulani au sijui wa itikadi fulani. Hapana, tunafanya kwa wajibu wetu. Ningependa kuweka hili liwe wazi kabisa, hatujafanya na hatutatoa ujumbe wa Mungu eti kwa sababu ya kuwa upande fulani wa kisiasa. Tutatoa ujumbe wa Mungu kama ujumbe wa Mungu.
Mwishoni mwa wiki iliyopita, KKKT ilitoa waraka ambao mbali na kuzungumzia masuala ya kiroho umetaja changamoto tatu kuzifikisha kwa waumini wake ili ziongeze mzigo wa kuliombea taifa letu na viongozi wake. Changamoto zilizotajwa katika waraka huo uliopewa jina la Taifa Letu Amani Yetu na kusainiwa na maaskofu 27 wa kanisa hilo nchini ni hali ya kijamii na kiuchumi, maisha ya siasa na masuala mtambuka likiwamo suala la katiba mpya. Mwenyekiti wa Mtandao wa Wanafunzi Tanzania TSNP Abdul Nondo ameachiwa kwa dhamana leo baada ya kutimiza masharti ya kuwa na wadhamini wawili. Awali, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama ya wilaya ya Iringa John Mpitanjia amesema dhamana ipo wazi, lakini mwanafunzi huyo wa Chuo Kikuu Dar es Salaam hakuwa ametimiza masharti. Alitakiwa kudhaminiwa na watu wawili ambao ni wakazi wa Iringa, mmoja awe mfanyakazi wa serikali. Wanatakiwa waweke bondi ya shilingi milioni 5 pamoja na kuwa na mali isiyohamishika. Wakili wa Nondo Jebra Kambole ndiye aliyekamilisha utaratibu wa dhamana hiyo. Sasa mwanafunzi huyo amerejea uraiani baada ya kushikiliwa na polisi tangu Machi 7. Na katika michezo na burudani, mwanasiasa mkongwe ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha TLP Agustino Mrema amesema yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia mziki wa wasanii wa hapa nchini, na kati ya watu ambao anawafuatilia kwa ukaribu ni Nasibu Abduli maarufu kama Diamond.
Kumbe unajua hata miziki yangu Diamond. Mimi napenda. Si ndio yule alisema alituimba na Lipumba. Kwamba zilipendwa. Mrema zilipendwa. Lipumba zilipendwa. Na kweli tumekuwa wazee, zilipendwa. Ndio nafasi yenu nyinyi vijana, mjitokeze, mchukue nafasi yenu katika jamii.
Mrema katika mahojiano maalum ameiambia MCL Digital leo kwamba anapenda sana nyimbo za mwanamuziki huyo. Pia Mrema katika upande wa michezo anapenda timu ya Yanga.
Lakini za ndani Yanga niliwasaidia sana ikiwa waziri wa mambo ya ndani. Kuna mgogoro mkubwa sana. Kwa hiyo kutokana na hiyo historia siwezi kwenda kutafuta timu nyingine, ni Yanga. Kwa hiyo nimejipatia umaarufu Kwamba ni Yanga kutokana na huo mgogoro. Siniulize zaidi, lakini nashukuru iliisha na mimi niko ndo timu yangu, siwezi kwenda kuchukua nyingine.
Na hapo ndio tunatia nanga katika MCL Matukio leo. Ili kuzipata habari hizi kwa kina, tafadhali usiache kupata nakala ya magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Pia kumbuka kuwa tovuti na mitandao ya kijamii ya magazeti hayo itaendelea kukupatia habari moto moto za matukio yanayojiri ndani na nje ya nchi. Hadi wakati mwingine, alamsiki.